Wanaharakati TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa inaitwa Sport Vibe, sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile stories za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union umempa kiburi afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans utakaopigwa Jumatatu Oktoba 3 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Alhamisi Septemba 29, Ruvu Shooting ikicheza nyumbani uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ilipata ushindi wake wa tatu msimu huu, mabao yakifungwa na kiungo mshambuliaji Rashid Juma katika mchezo ambao ulikutanisha Ruvu Shooting na Coastal Union, timu kutoka kule mkoa wa Tanga. Masau Bwire ametamba kuwa kikosi chao kitakuwa cha kwanza kuifunga Young Africans ambayo imecheza michezo takriban 40 ya ligi kuu bila kupoteza tangu msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Masau Bwire amesema anaamini baada ya mchezo wa Jumatatu Ruvu Shooting itakuwa kileleni, kwani wana uhakika kushinda mchezo huo licha ya baadhi ya mashabiki kuwabeza kupitia mchezo na Young Africans. Jumatatu baada ya mchezo wetu na Young Africans tutakuwa tunaongoza ligi. Msimu huu tumezamiria kuwa mabingwa na tunataka kuwa sehemu ya historia ya nchi hii kwenye mabadiliko ya mpira wa miguu. Kabla ya kutetema watakuwa wanatetemeka sababu wanajua wanaenda kucheza na Ruvu Shooting. Lengo letu msimu huu ni kufanya makubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, amesema Masau Bwire. Ushindi dhidi ya Coastal Union umewezesha Ruvu Shooting kufikia alama takriban 9 zinazoiweka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu kwamba Young Africans ni timu pekee ambayo mpaka sasa imecheza michezo takriban 40 ya ligi kuu soka Tanzania bara bila kupoteza mchezo wowote mpaka sasa hivi. Sasa Masau Bwire anakuambia kwamba Ruvu Shooting inakwenda kuwa timu ya kwanza kuharibu ama kupoteza ile rekodi ya Young Africans ambayo wanatamani kuiweka mpaka msimu huu tena ukiweza kumalizika wasifungwe na timu yoyote ile. Hii hapa inaitwa Sports Vibe, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Amini hapa nazungumzia Instagram ni wanaharakati_tv, lakini pia kupitia YouTube channel ni Wanaharakati TV. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa.